Witonde nishina.
Columbus wakijaribu kushangilia bao safi sana, bao ambalo limewekwa kambani, nyavuni. Wisconsin akiwekwa mtu kati. Wisconsin wanalia, Wisconsin wanatoa machozi, Wisconsin wanajiuliza imekujaje. Columbus wakijaribu kuandikisha matokeo kwa bao safi sana. Cheza beki wa Wisconsin namba 8. Namba 8 anajaribu kumchekecha mtu pale. Mpira ni wa kurusha kuelekea upande wa Columbus. Mata amechezewa mazambi. Mata amechezewa mazambi. Mpira ni wa kuelekezwa kwa timu ya Red Dragon Columbus, Ohio. Refari peke akijaribu kuhesabu hatua zake 9 pale na kuambia wachezaji wa Columbus, hapa ndipo mnapoweza kuweka safu ya ulinzi. Ni mpira machachari sana. Wamejaribu kucheza ndivyo sivyo watu wa Wisconsin. Goalkeeper wa Columbus ameunyaka na kuanza na bwana Mengi pale. Mengi anao. Mengi anamwona nani kule? Mengi alijaribu kuweka pesi lakini imezuiliwa na Wisconsin. Anao nani? Imeshikwa offside. Imeshikwa offside. Amejaribu kuotea mchezaji wa Wisconsin. Mpenzi mtazamaji, Columbus ikiwa inaongoza mchezo kwa bao moja. Bao safi sana lilofungwa na bwana Jeff. Tunamwona Kongo pale akiwa bado yupo chini. Hatujui kipi kinachoendelea, lakini mchezaji anajaribu kutembea kwa kuchechema. Ni mchezaji machachari sana, beki mahiri kwa upande wa Red Dragon Columbus aka Congo, akijaribu kupata maumivu ya misuli na kuweza kuomba kidogo apumzishwe. Mpira unaelekezwa kwenye lango la Columbus. Unachezwa nani? Columbus wameanza nyuma. Goalkeeper anajaribu kuchekecha, ameanza kati pale, nambari 17 nao. Haikuwa bahati kwake. Bado anao bwana Enzo. Enzo anajaribu kuweka cross. Cross imezuiliwa pale. Columbus wameucheza, anao nani? Asokolo. Asokolo anajaribu kumpa Matiki. Matiki anajaribu kucheza vizuri sana. Anao nani? Asokolo. Asokolo ameupoteza mpira. Mpira ni wa kurusha kuelekea Wisconsin. Anajaribu kuweka pressure pale Bata, lakini haikuwa bahati kwake. Amechezewa mazambi bwana Matiki. Ni faulu. Refari anampa nambari 28 kadi ya njano kwa kumpa onyo ya kwamba bwana amecheza mazambi. Hiyo ilikuwa ni haki yako. Tunamwona beki Kisiki wa Columbus akijaribu kabisa na yeye kupata maumivu ya misuli baada ya kuwekeana nguvu za kutosha na bwana Matiki, baada ya kuwekeana nguvu za kutosha na bwana Mata Kumrazi. Majina haya yanataka kuendana kama Mata Matiki. Matiki akiwa ni upande wa Red Dragon Columbus, Mata akiwa ni upande wa Wisconsin. Matiki anajaribu kuweka cross nzuri sana pale, lakini bado Imechezwa na beki ni upande wa Wisconsin, lakini mpira ni wa kurusha. Anaucheza nambari 2, lakini bado kule mpira unachezwa na nani? Mpenzi mtazamaji, mpira ni kona kwa faida ya Columbus, ikiwa ni kona ya pili ya mchezo. Hatari, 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 ikiwa inayoteotea lango la Wisconsin. Sado akiwa kwenye kona anajaribu kuweka cross nzuri sana kule, lakini nambari 15 kutokea upande wa Wisconsin amejaribu kucheza mpira umekwenda nje, ni wa kurusha. Anao Mengi. Mengi anajaribu kumcheza namba 5. Namba 5 anajaribu kuweka shuti lakini haikuwa bahati kwake. Anaucheza nambari ngapi pale? Ameucheza Mengi. Ameucheza nambari 15 au beki kisiki wa Columbus. Mpira ni wa kurusha kwa faida ya Wisconsin kuelekea Columbus. Amejaribu kucheza pale lakini bado mpira umekwenda nje. Mpira umekwenda nje. Matokeo ni Columbus 1, Wisconsin bila. Ni kipindi cha kwanza ambapo Columbus wakiwa vifua mbele kwa kuongoza mchezo. Tunamwona nani pale? Nambari 6. Nambari 6 anajaribu kumuona namba 17. 17 amechezewa masambi ndivyo sivyo. Kwenye mpira nambari 17 akijaribu kuweka shuti nzuri sana kuelekea upande wa Columbus. Hatari, hatari, ilikuwa ni shuti machachari, lakini golikipa wa Columbus ameunyaka vizuri sana na kuweza kutendea haki. Ni Mengi. Mengi anajaribu kucheza lakini mpira umekwenda ndivyo sivyo. Mpira ni wa kurusha kwa faida ya Wisconsin kuelekea Columbus. Anajaribu kucheza Kisu. Kisu ameutoa. Mpira ni wa kurusha kwa faida ya Wisconsin kuelekea Columbus.
Kosi omba mpira tamwe mira. Mpira tamwele maala mpira. Mpira tamwele maala.
Mpira ni wa kurusha kuelekea Columbus. Wameuanza nambari 22 pale. Amemwona nani kule? Amejaribu kuweka cross lakini imekwenda ndivyo sivyo. Golikipa wa Columbus akiwa anajaribu kupanga wachezaji wake.
Mpira bado ni kwa faida ya Wisconsin, ni wa kurusha kuelekea upande wa Columbus. Wachezaji wanajaribu kuwekeana pressure pale ya msuli.
Mungu upate foto.
Referee anakwenda pale anajaribu kuwatuliza. Anaucheza nambari 6, nambari 6 anauchekecha. Nambari 6 anajaribu kuangalia njia, lakini bado nambari 2 ameucheza vizuri sana. Ifahamike kwamba bado nambari 2 katika uwanja huu anaweza kuonekana kuwa ni golden boy akiwa na umri wa miaka 17, lakini kijana ambaye anafanya vizuri sana. Tukienda katika viunga vya New Camp pale unaweza kumuita ni kama Lamine Yamal, wakiwa umri sawa sawa kabisa. Anaucheza Mata. Mata anampa nani? Nambari 6, nambari 6 anamuona 22. 22 anajaribu kuweka kwa nani kule? Oh, jamaa amejaribu kumpa kichekecho kizuri sana. Na nani? Nambari 21, 21 anajaribu kuwekewa msuli kule nambari 5. Mpira umekwenda nje.
Lola, lete ino ya
Mengi anauanza, anacheza na Sado, lakini Sado imekwenda ndivyo sivyo. Nambari 14 captain amejaribu kuanza nyuma. Anao nambari 28, 28 anamuona nani pale? Mengi anaweka kifuani, anautuliza. Anao nani pale? Mpira ni wa kurusha kwa faida ya Columbus kuelekea Wisconsin. Columbus wakiwa katika uzi wa njano, Wisconsin katika uzi wa blue. Bado matokeo ni 1-0, Columbus wakiwa bado wanaongoza gemu hii katika kipindi cha kwanza. Mpira nao Sado. Sado amejaribu kuwekewa msuli, haikuwa bahati kwake kuendelea na game. Anaucheza nani pale? Matiki. Bado mpira ni wa kurusha kuelekea upande wa Columbus ukianzishwa na Wisconsin. Anao nani pale? Nambari 8, nambari 8 anamwona Sado, nambari 10. Sado anamwona nambari 5, nambari 5 anajaribu kuchekecha. Anajaribu kumsukumia nambari 7 kule, nambari 7 nao Mkongo, Mkongo anajaribu kucheza lakini mpira umekwenda ndivyo sivyo. Ulikuwa ni mpira hatari machachari sana kwenye lango la Wisconsin, lakini beki kabisa, beki Kisiki ameucheza vizuri sana, mpira umekwenda kona, ni kona kwa faida ya Columbus kuelekea Wisconsin. Wisconsin lazima wawe makini sana kwa sababu bao la kwanza ni bao ambalo lilitokana na mkwaju wa kona. Bado kona ya pili inaweza kuleta madhara mengine sana. Hebu tuone ujauzito ambao wanao Wisconsin unaweza kuleta matokeo gani? Hatari, Columbus wakijaribu kushambulia. Oh, oh, Mengi ameukosa kosa, lakini akicheza kisu pale. I say, I say, I say. Columbus leo wakiwa katika viwango vyao vya ubora, bado wanajaribu kuweka pressure mchezo vizuri sana. Columbus wakijaribu kuweka matumaini mazuri kwa mashabiki wao, ni baada ya kupoteza gemu mbili zilizofuatana. Leo wamekuja kabisa na matokeo ya kivumbi na jasho. Leo njo leo.
Engineer wa timu. Engineer wa timu.
Mtangazaji wa mchongo.
Oya, mambo vipi?
Yeah, safi kioko.
Kwema kabisa.
Yes.
Pressure anajaribu kuwekwa upande wa Columbus, lakini golikipa anaucheza, anaanza na Mengi. Mengi anajaribu kumchekecha mtu pale. Mata amepewa msuli na Mengi. Mengi anaucheza. Anaucheza nani? Nambari 28. Nambari 28 anamweka Matiki kwenye msuli. Matiki amejaribu kudundishwa. Mpira ni wa kurusha. Mpira ni wa kurusha kwa faida ya Wisconsin kuelekea Columbus, Ohio.
Oyo ndonge mpela oyo la kocha.
Gemu linalochezwa Columbus ni kama gemu linalochezwa pale Uingereza katika ligi ya Premier League. Mpira ni mmoja, hata ukienda nje lazima uokotwe urudishwe uwanjani. Inachezwa nani pale? Mata. Mata anajaribu kuweka kifuani, lakini Sado anajaribu kumpa msuli.
Ila pale vile limjaa vingi sana.
Tunamwona Sado akilazwa chali pale. Ni muda wa mapumziko. Kipindi cha kwanza kimetamatika. Columbus wakiwa vifua mbele, Columbus mashabiki wao wakiwa wameinua vikwapa kwa furaha, Columbus wakiwa wanaiongoza njia, Columbus wakiwa wanaiambia Wisconsin, piteni hapa, njia yenu ni hii. Wisconsin wakijaribu kuona utelezi kwenye nyasi za uwanja wa Columbus Red Dragon. Wisconsin wakijaribu kuona mawenge, Wisconsin wakijaribu kujutia kipindi cha kwanza ambacho kimekwenda ndivyo sivyo. Penzi mtazamaji, tukitamatisha kipindi hichi cha kwanza ambapo matokeo ni Columbus 1 Wisconsin 0. Bao nzuri sana ambalo liliweza kuwekwa kambani na kijana Jeff. Kijana Jeff ni mwenye umri wa miaka 22.
Sema.
Anajaribu kucheza namba 22 Kisu. Oh, Kisu amejaribu kuchezwa mazambi, lakini refari kasema hamna, twende. Ameucheza nani? Kongo. Kongo anao. Kongo anajaribu kumpa namba 2. Namba 2 anao. Anamuona na Matiki. Matiki anajaribu kucheza lakini umekwenda ndivyo sivyo. Kongo ameucheza. Bado Mata anajaribu kuchekecha pale. Mata anajaribu kumdundisha mtu. Anao namba 8. Hatari kwenye lango la Columbus. Hatari. Golikipa amejaribu kucheza kwa kutuliza presha mashabiki. Bado hatari iko kwenye lango la Columbus. Columbus wakiwa hoi hoi. Hatari sana. Mpira umekwenda nje. Haikuwa bahati kwa watu wa Wisconsin.
Mko.
Nyuma ya kamera akiwa Kodare, kwenye mic nikikuletea matangazo haya mubashara ni tangazaji lako la jiji Bwana Mwemwe aka Dido, nikikuletea matangazo haya mbashara. Asokolo nao. Asokolo anajaribu kumchekecha pale. Asokolo amechezewa mazambi. Asokolo amechezewa mazambi. Nani anao pale? Namba 5 anajaribu kuanzisha pale. Anaanza na Sado. Sado anamwona namba 5. Namba 5 anampa Mkongo. Kongo anajaribu kuchekecha kwa mbele, lakini bado kabisa ameucheza Kisu. Mpira umekwenda nje, ni wa kurusha kwa faida ya Red Dragon Columbus kuelekea Wisconsin. Ameucheza Matiki, lakini umekwenda ndivyo sivyo. Mpira bado upo. Mata amejaribu kucheza mpira ndivyo sivyo, umekwenda nje. Mpira ni wa kurusha wa Columbus. Anaanza namba 5 pale. Namba 5 anamwona nani kule? Ni offside. Offside, offside. Mchezaji kaotea. Mchezaji wa Columbus kaotea.
Yaani nakwaka hivi kama bako bauku bako mbele ya hapa.
Anajaribu kucheza mengi na nambari 17 pale. Mpira ni wa kurusha kwa faida ya Wisconsin kuelekea Columbus. Nikiwa na mshabiki au mwenyekiti wa vijana Columbus akijaribu kuuliza matokeo. Matokeo bado ni bila bila bwana. Bado pande zote mbili vijana wamekaza kwa kuweza kutetea bendera zao. Mpira ni wa kurusha kuelekea upande wa Columbus. Wanajaribu kucheza pale, anaotoa bwana Mengi. Mpira umezuiliwa kati pale, lakini refari kasema kwamba imechezwa mazambi. Mpira unachezwa Matiki. Matiki anajaribu kutuliza, Matiki anamwekea nani pale? Anajaribu kumwekea Sokolo, lakini beki nambari 5 ameucheza mpira umekwenda nje. Mpira ni wa kurusha kuelekea Wisconsin kwa faida ya Columbus.
Tunyata vile sasa. Kataule.
Mpira bado upo kwenye lango la Wisconsin.
Columbus wakijaribu kuweka pressure, Mengi anajaribu kumpa nani pale? Sado anajaribu kuweka cross, bado mpira ni faida ya Columbus. Wameicheza vibaya pale. Asokolo amejaribu kucheza lakini haikuwa bahati kwake. Mpira ni wa kurusha. Mpira ni faida ya Columbus, bado wakiweka pressure kushambulia lango la Wisconsin.
Lakini to anchamba ile ke.
Mpenzi mtazamaji, tukiwa katika kipindi cha sama, jua ni kali sana, joto lipo kwa nyuzi 94. Bado wachezaji wanajaribu kupata cooling time. Pande zote mbili wanajaribu kupoza koo kwa kupata cooling time.
Na nusu kole choba.
Cooling time. Matokeo haya yanakuletewa mbashara na Kodare TV. Ya mpenzi mtazamaji, hilo ni jopo la Sisterhood, warembo machachari sana kutoka katika jiji la Columbus, wakiongozwa na Sister Bea ambaye ni CEO wa Sisterhood. Ifahamike kwamba katika gemu hii Sisterhood ndio ambao wamezamini maji ambao wachezaji wanatumia pande zote mbili. Ni madada wazuri sana wenye moyo wa fadhila na moyo wa kujitolea katika mambo ya Makelele Show. Ni kipindi cha pili kimeanza sasa, mpenzi mtazamaji, ukifuatilia radio Kodare TV kutokea Columbus, Ohio. Ni miamba ile ile ya Wisconsin na miamba ya Columbus, Ohio, Red Dragon. Red Dragon wakiwa wanaongoza mchezo kwa bao moja ambalo limefungwa katika kipindi cha kwanza. Tunaona wakijaribu kuweka pressure mashambulizi kule. Asokolo alijaribu kuotea, mpira umeanzishwa nyuma ambao ni faida ya Wisconsin kuelekea Columbus. Mpira unaelekezwa kwenye lango la Columbus. Nambari 15 ambaye ni beki Kisiki ameucheza nambari 5. Mengi ameucheza nani kule nambari 2. Nambari 2 anajaribu kuweka pressure, lakini refa amesema kwamba mpira ni wa kurusha kwa faida ya Wisconsin kuelekea Columbus. Mata anajaribu kuweka pressure pale, lakini haikuwa bahati kwake kuendelea na game. Wamecheza beki wa Columbus, mpira ni wa kurusha kuelekea lango la Columbus. Nambari 5 Wisconsin akiwa anajaribu kucontrol, ameuanzisha nyuma na goalkeeper. Goalkeeper ameanza na nambari 22. 22 anajaribu kuweka kati, lakini kati Columbus wamejaa kabisa. Mpira ukiwa unadhibitiwa na Wisconsin. Nambari 5 alijaribu kuweka pesa lakini haikuwa bahati. Pande zote mbili mpira bado unajaribu kutengenezewa njia, lakini bado hujakaa kwenye nafasi yake vizuri vizuri. Mata professional. Penzi mtazamaji, Mata ni mchezaji mzuri sana ambaye aliwahi kuwa mchezaji bora katika mwaka wa 2018. Ana historia yenye profile nzuri sana. Anajaribu kucheza naye pale, nambari 26 anajaribu kuweka, lakini namba 5 anajaribu kuzuia, anauanzisha namba 8, namba 8 anamuona nani pale? Asokolo anampa tena nambari 5. Mpira bado ni wa kurusha kuelekea Columbus, Ohio. Mpira bado umenyemelea kabisa engo ya elo namba 2.
Wanaocheza nani pale? Mengi anajaribu kuweka msuli. Anaocheza Sokolo, Sokolo anampa nani kule? Nambari 2. Nambari 2 anajaribu kuweka mbele vizuri sana. Lakini bado Columbus wanao. Sado anajaribu kuchekecha. Anaangalia mpenani, Sado ameanzisha mrefu huku kwa bwana Matiki, lakini Matiki amekutana na msuli wa beki. Kisu anamwona Matiki. Matiki kila akijaribu kurukaruka, bado chura amekosa maji na yenye tope. Mpira ni wa kurusha kuelekezwa Wisconsin. Anajaribu kucheza captain, lakini nambari 2 ameuzuia. Anacheza nani? Mata anachekecha uwanja. Mata anamwona nambari 8, nambari 8 Asokolo. Tunamwona Asokolo. Asokolo akiweka pressure, Asokolo akijaribu kwenda nao, lakini Matiki alikuwa tayari ameotea. Ulikuwa ni mpira machachari sana ambao ulikuwa umeelekezwa kwenye lango la Wisconsin, ambapo Asokolo alikuwa amejaribu kuweka pressure. Matiki alikuwa ameuotea. Wisconsin wakijaribu kufanya mabadiliko, nambari 6 out in nambari 20. Nambari 6 out in 20. Anajaribu kucheza nambari 15 anaucheza tena. Nani kule? Mata. Mata anajaribu kuweka mchekecho. Mata nao. Mata nao. Mata anamwona nani pale? 45. 45 anamwona nani pale? Anajaribu kuchekecha vizuri sana. Amechezewa mazambi. Amechezewa mazambi nambari 45. Mpira uko sehemu hatihati kabisa katika lango la Columbus. Refari peke akijaribu kuambia wachezaji kwamba amecheza mazambi ni adhabu ya kuelekezwa upande wa Columbus. Toka. Ni nambari 11, nambari 17 kumrazi akijipanga katika kuanzisha mpira huo wa kufa. Ni kijana mdogo tu mwenye umri wa miaka 16 lakini ana msuli ambao umebeba kilo. Wisconsin! Wisconsin! Oh! Wisconsin wameshindwa bahati ya wazi kabisa. Golikipa wa Columbus amejaribu kuokoa timu. Mpira unachezwa kati kwa kati, nani? 22, 22 wanaanza na golikipa. Golikipa anajaribu kuanza na nambari 8. Nambari 8 anao. Nambari 8 anajaribu kuweka mbele. Anakimbia nani? Nambari 28, 28 hatari. Golikipa amejaribu kucheza mpira ule kwa kusevu vizuri sana. Hatari imeanza kuotea kwenye lango la Columbus. Tunamwona captain nambari 14. Nambari 14 anamuona Mata. Mata anamchekecha mtu kule. Mata nao. Mata anajaribu kuweka shuti lakini haikuwa bahati kwake. Anao Asokolo. Asokolo anamwona Matiki. Matiki anamchekecha mtu lakini imekwenda ndivyo sivyo.
Okay. Onyango. Tuliza Enzo, tuliza. Zozi toi toi toi.
Mpira ni wa kurusha kuelekea Columbus. Ni faida ya Wisconsin. Matiki amejaribu kuchezewa mazambi. Amecheza nani kule? Goalkeeper ameunyaka. Nambari 8 anajaribu kutuliza pressure. Anaucheza nambari 5. Nambari 5 anajaribu kuzunguka nao. Anamwona nani pale? Matiki akiwa offside. Matiki ameotea.
Elekezwa lango la Columbus, ameucheza nambari 15. Nambari 11 amejaribu kucheza ndivyo sivyo. Golikipa wa Columbus ameuchukua kama mpira wa faida ambao hausiokuwa na presha kubwa sana kwake. Anaucheza nambari 5 lakini umekwenda nje. Mpira ni wa kurusha, faida ya Columbus kuelekea Wisconsin. Columbus wakijaribu kuweka pressure, anao Matiki. Matiki alikuwa ametoa pesi nzuri sana ambayo imekosa washambuliaji wa kuweza kuipatia combination. Bado anacheza nani pale? Mengi. Mengi anawarudisha watu kati. Anacheza nani kule? Sado. Sado anajaribu kuweka mpenyezo lakini umekataa. Bado anao Kisu. Kisu anaupenyeza mpira. Matiki anao. Matiki anao. Matiki. Columbus wameibuka kidedea. Matiki ameweka kambani bao nzuri sana. Columbus! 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 Go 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 go! Go! Kelele, kelele, kelele zimeamshwa. Shangwe na nderemo zimeamka katika uwanja huu wa Kilburn West Town mjini Columbus, Ohio, ambapo Columbus wakiwa vifua mbele wameweka kambani bao la pili. Columbus wakijaribu kuishikisha adabu Wisconsin. Columbus wakijaribu kuiongezea pressure Wisconsin. Columbus wakijaribu kuweka moto. Columbus wakipatia pumzi ya moto Wisconsin. Ni matokeo mazuri sana, ni matokeo yenye hamshamsha, ni matokeo yenye urojorojo, ni matokeo yenye furaha. Columbus wakiamka kidedea, Columbus wakiwa wanaongoza bao mbili sasa. Wisconsin bado wakiwa wanaona mawenge. Wisconsin wakiwa hawaamini kinachotokea. Wisconsin wakiwa bado wako hoi hoi. Columbus tayari wana bao mbili mkononi. Columbus tayari wameweka pumzi ya moto. Columbus tayari wameongoza bao mbili. Matiki akiweka kambani. Ni Columbus ikiamsha mashabiki. Columbus ikiinua vikwapa vya mashabiki. Columbus ikijaribu kutoa somo kwa Wisconsin. Wisconsin wanaona mawenge. Wisconsin wanaiona giza. Matokeo ya game ikiwa bado ni 2-2 upande wa Columbus, wakiwa wamevimba vifua mbele, wakionyesha Wisconsin ni namna gani mpira pasi sio butubutu. Columbus wakijaribu kutoa somo, mpira pasi sio butubutu, mpira pasi sio butubutu. Wisconsin hawaamini kinachotokea. Wisconsin hawakubali. Wisconsin wanajiuliza tumekujaje?
Tutapiga mapoto.
Shangwe na nderemo kwa upande wa mashabiki wa Columbus. Vibe kubwa limetawala uwanja.
Mpelasi mabisa mpela. Ndo nani? Barudie kule. Ucheze tu.
Wisconsin amewekwa tena kati. Ni mara ya pili Columbus anamrudisha mtu kati mara mbili. Hongera sana Columbus. Ni bao safi sana, bao nzuri sana ambalo limewekwa kambani na bwana Matiki. Matiki akijaribu kutoa somo ya ufungaji. Matiki ni kijana ambaye ana kiwango cha viwango vya juu sana. Level zake ni ya kucheza Europa League. Level zake ni za kucheza UEFA Champions League. Level zake ni za kucheza Premier League. Level ya Matiki ni kucheza La Liga.
Kwa goli ya kutakata ile.
Wisconsin hawaamini kinachotokea uwanjani.
Hata kama sijui mpira, mimi mwenyewe sijui hata offside.
Columbus.
Wakiwa na hasira kali sana ya matokeo mabovu walioyapata michezo miwili. Sasa hasira zao leo wanazivua kwa mtu. Wisconsin huenda kambani wameweka shati, ni kila shuti waya. Wisconsin wameshindwa kuhimili pumzi ya moto ambao wamepelekewa na Columbus. Columbus, Wisconsin akijaribu kushambulia, wanajaribu kucheza lakini mengi ameukataa kule. Mpira umepelekezwa nje, ni wa kurusha kwa faida ya Wisconsin kuelekea jiji la Columbus. Anao Mata. Mata anajaribu kuchekecha lakini mpira bado unakwenda ndivyo sivyo.
Attention, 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 Tiki.
Kila Wisconsin wakijaribu kuweka bahati yao, bado wamekosa mashambulizi ya kupelekea Columbus pumzi ya moto. Columbus leo wapo makini sana. Anaocheza nani pale? Namba 22. 22 anao. 22 anajaribu kuchekecha. Matiki mfungaji bora anaucheza. Anaucheza na nambari 20 20. Amecheza ndivyo sivyo, kapewa somo na bwana Sokolo. Asokolo akijaribu kumchekecha mtu. Asokolo ni kijana mahiri sana ambaye ana mambo mazuri mazuri usiyoyafikiria Asokolo kuyafanya, ndiyo anayoyafanya uwanjani. Mpira umeanzishwa kati, wanaocheza Wisconsin, anao nambari 11. 11 anaweka pumzi ya moto, amechezewa mazambi. 11 amechezewa mazambi, ni sehemu hatarishi. Sehemu kama na zile akipata mpigaji mzuri sana inakuwa ni sehemu ambazo zinaleta matokeo mabaya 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 sana. Mkwaju upo kwenye adhabu ya 18 ikiwa ni faida ya Wisconsin kuelekezwa kwenye lango la Columbus. Tunamwona kijana mwenye umri wa miaka 16 nambari 11 akijipanga ili kuelekeza pumzi ya moto kwa golikipa wa Columbus. Oh! Go, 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 go. Columbus wameona marage. Beki ametoa maragi. Beki wa Columbus amekuwa faida ya washambuliaji wa Wisconsin. Beki wa Columbus amedondosha vikwapa vya mashabiki, amevirudisha nguoni. Wisconsin wakijaribu kuweka kambani. Oh! Columbus namna gani tena? Wisconsin wameweka pumzi ya moto hatari kule. La, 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 la. Penzi mtazamaji, pamechangamka. Wisconsin wameamka baada ya kupata bao moja, ambao sasa matokeo yameweza kugeuka kwenye jedwali. Wisconsin wakiwa nyuma ya Columbus kwa bao moja, Columbus wakiwa wanaongoza kwa mabao mawili. Bado wanaweka pumzi ya moto. Wisconsin wanaocheza nambari 11 ni mchezaji machachari sana, ni kijana mwenye umri mdogo mdogo, lakini mambo yake ni sawa na babu wa miaka 90. Hekima yake kwenye football haina mpinzani. Mpira ni wa kurusha, ameanza Sado pale. Sado anaucheza kisu.
Uone nini? Hautaona leo kale wewe shida.
Penzi mtazamaji, matokeo ni Columbus 2 Wisconsin 1.
Wisconsin wakiwa bado wanaudhibiti mpira. Wisconsin nambari 8 amejaribu kuweka kule, hatari katika lango la Columbus, amejaribu kujaribu. Wisconsin wameamka. Wisconsin wakijaribu kutafuta kusawazisha, Columbus wakijaribu kupoteza control walioanza nayo. Anampa mtu kanzu nambari 5, anao nani? Anaocheza nambari 11, nambari 11 anaweka pumzi ya moto, beki anapewa kisuko, hatari! Hatari kwenye lango la Columbus. Columbus wana hatahata sasa. Columbus hawaamini kinachoendelea uwanjani. Columbus hawaamini. Columbus bado wanaiona moto sasa. Pumzi ya moto kutoka kwa vijana wa Wisconsin. Wanajaribu kuelekeza Wisconsin. Ni kona ya faida ya Wisconsin kwa upande wa Columbus. Kona inaelekezwa, hatari! Allah, la, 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 la. Kichwa alikuwa amegongwa na nambari 8, lakini golikipa ameweza kuona. Bado Wisconsin wanapelekea moto Columbus. Bado Wisconsin wanao. Bado Wisconsin ameweka mtu kati.
Ole mto.
Wisconsin wanao. Wameanzisha nyuma. Anaanza nani pale? Nambari 8. Nambari 8 anamwona nambari 11.
Elsa.
Mata. Mata alijaribu kucheza, refa akasema ameotea. Nao nambari 8 Columbus amejaribu kucheza pale lakini imekwenda ndivyo sivyo. Mpira ni wa kurusha kwa faida ya Columbus kuelekea Wisconsin. Kilburn Wolf Town pamechangamka baada ya Wisconsin kuondoa bao moja la Columbus. Sasa Columbus kidogo kama wamechanganyikiwa, kidogo kama wameanza kupoteza control.
Waelekeze.
Columbus wanajiuliza Wisconsin wametokea wapi? Wisconsin baada ya kupata bao moja wamekuja na nguvu isiyo ya kuhadisiwa. Tumeona pale Mengi Mengi akijaribu kucheza lakini refari amesema kwamba ni mpira ulikuwa umekwenda nje. Mpira ni wa kurusha kwa faida ya Columbus kuelekea Wisconsin. Bado Wisconsin wameweka kibambazi kizito sana na kuambia Columbus kwamba tayari mvua imenyesha, tumeona palipokuwa panavuja. Anao Asokolo, Asokolo kijana machachari, lakini bado imekwenda ndivyo sivyo. Anao Mengi, Mengi anajaribu kuelekeza kuelekea kwa golikipa, anaona ni pale nambari 21 amejaribu kuepa msuli. Mpira ni kuelekea Wisconsin, Sadu akichezewa mazambi. Ameanza nambari 5. Anao Asokolo. Asokolo anajaribu kuchekecha. Asokolo anamwona nani pale? Nambari 21 anajaribu kucheza lakini imekwenda ndivyo sivyo. Mpira umeweka pass. Anao Kisu. Kisu amejaribu kucheza ndivyo sivyo, mpira umekwenda ni wa kurusha. Mpira ni wa faida ya Wisconsin kuelekea Columbus. Mpira bado ni wa kurusha kwa faida ya Wisconsin kuelekea Columbus. Bado Columbus wamedhibitiwa kati kwa kati, lakini Columbus wamejiondoa. Anaona nani pale? Nambari 8 anamuona Matiki. Matiki anajaribu kucheza pale, lakini bado alichezwa mazambi Matiki, lakini refa akasema ulikuwa ni mpira wa faida kwa ushambulizi wa Columbus. Anaona nani pale? Amecheza mazambi mshambuliaji nambari 21 akiwa na kilo nyingi sana, akiwa na kilo 100, amejaribu kumwekea kilo 50. Aisha, ilikuwa ni hatari. Vijana wa Wisconsin wakijaribu kuweka mbele. Anaucheza nani pale? Mata. Mata anajaribu kuweka, hatari, hatari, machachari kwenye lango la Columbus. Columbus wakiona umeme wa moto. Columbus wakikanyaga waya wa umeme.
Columbus wamekanyaga waya wa umeme. Wisconsin wameamka. Wisconsin ni kitumba cha nyoka, wameamka vibaya sana. Wisconsin wameweka Columbus pumzi ya moto. Ni kadi ya njano imeelekezwa kwa mchezaji nambari 45 wa Wisconsin. Mpenzi mtazamaji, Wisconsin wakijaribu kuipa Columbus pumzi ya moto. Mata alikuwa amejaribu shuti ndefu sana, ambayo ni shuti ilikuwa imetumwa kwa santimila za spidi ya jeti jumbo. Ni jopo la wachezaji wa Wisconsin wakijaribu kubishana na refari, ambapo kuna maneno ambayo yameongeleka. Kamera zetu hazikuwa tayari kurekodi na kujua kipi kinachoendelea. Refari peke akiwa ni refa wa viwango vya kimataifa anajaribu kutuliza mchezo kwa kuambia wachezaji kwamba tulieni, mpira ni fair player. Wisconsin wakijaribu kuchezea muda wakati wana mashambulizi mazuri sana. Wakati mwingine unaweza kuwa na faida mkononi, usijielewe ni kipi unachotaka ukifanya. Wisconsin, tunzeni muda wenu. Wisconsin, angalieni hatua mlionayo, angalieni faida ya kona. Muda wote naweza ikazaa matunda mazuri. Columbus wakiwa wanajaribu kuwekewa pumzi ya moto na vijana wa Wisconsin. Kona inayoelekezwa kwenye lango la Columbus. Tuone madhara ya kona ambayo Wisconsin wanaweza kuicheza. Imepigwa kona hatari sana. Hatari kwenye lango la Columbus. Wanajaribu kucheza pale, golikipa ameunyaka mpira. Mpira umeanzishwa nambari 21 nao. Nambari 21 anajaribu kucheza lakini amekwenda ndivyo sivyo. Anao nambari 28 Wisconsin. Wanajaribu kuweka pumzi ya moto lakini golikipa amejaribu kucheza cha mtoto, anasema hii hapa ni zawadi, wala mpira huu hauwezi kunitisha. Mashabiki wa Wisconsin katika uwanja wa leo wakijaribu kuonekana na vibe lenye kujaa paniki ndefu ndefu. Mpira ni wa kurusha kwa faida ya Columbus kuelekea Wisconsin. Columbus wakijaribu kufanya mabadiliko, ametoka nambari 21 ameingia nambari 9, out 21 in 9, ambao ni mshambuliaji machachari sana mwenye profile nzuri katika timu ya Red Dragon. Ni kijana mwenye umri wa miaka 16 anayeitwa Gustav. Gustav katika michezo mitano iliyopita hapo nyuma ameweza kuweka kambani mabao manne ambao yote yalikuwa ni mabao ya ushindi kwa timu yake ya Red Dragon Columbus Ohio. Bado tuangalie katika game hii ambayo Columbus wanaongoza 2-1, tuone ni yapi ambayo yanaweza kujiri kutoka katika mguu wa mshambuliaji huyo. Wisconsin wakiwa na mpira. Wisconsin safi sana, anajaribu kumpa mtu somo. Sado amejaribu kuwekwa darasani, mpira amecheza Mata kule. Mata anajaribu kumwachia nani pale? Imechezwa mazambi. Ni mazambi mengine tena kuelekea upande wa Columbus. Columbus wakiwa wabovu sana katika mipira hii ya kuelekezwa moja kwa moja, bado wamecheza mazambi tena katika sehemu hatarishi. Wisconsin wakiwa na faida ya mkwaju. Ni mkwaju ambao upo kwenye santimita 20 ukitokea kwenye lango la Columbus. Wisconsin wakiwa na mpira kuelekeza kwenye lango la Columbus. Ni mpira mwingine machachari sana. Ikumbukwe bao lao la kwanza walilifunga kwa mkwaju wa 18 ambapo beki wa Columbus alicheza maharagi. Hebu tuone matokeo ya mpira huu mwingine. Wisconsin captain nambari 14 akijielekeza kuweka mkwaju hatari, lakini goalkeeper ameunyaka, amesema huu ni mpira wa faida sana. Goalkeeper wa Columbus ni kijana mdogo sana ambaye ana profile nzuri sana. Historia yake amejaribu kufanya mambo makubwa sana katika soka akiwa ni mchezaji bora ambaye alitangazwa na jopo la watangazaji wa Columbus, Ohio mnamo mwaka wa 2024. Anao nani? Anao pale nambari 22, anajaribu kumchekecha mtu pale, anajaribu kumpa somo. Mata the International, Mata the International, Mata anajaribu kucheza vizuri. Anaocheza nani? Anaocheza nambari 45, anajaribu kuweka pale nambari 11 hatari. Oh! Mpira ni kuelekezwa kwenye engo ya 6 kutokea lango la Columbus. Mengi anao kule nyuma wameanzisha. Anacheza nani pale? Bado Wisconsin wanao. Asokolo akijaribu kuweka msuli, mpira ni faida ya Columbus, lakini wamecheza mazambi. Hatari kwenye lango la Columbus. Hatari kwenye lango la Columbus. Hatari kwenye lango la Columbus. Amejaribu kuchakacha. Hatari. Asante sana Columbus wakijaribu kuokoa mpira ambao ulikuwa umewaweka mashabiki roho joto joto. Mpira umechezwa kwenda nje, ni faida ya Columbus. Columbus wakiwa bado wanaongoza mchezo kwa bao 2-1. Wisconsin wakiwa nyuma ya bao 1. Wisconsin wakianzisha nyuma kwa goalkeeper. Goalkeeper anaucheza nani pale? Mpira ni wa kurusha kwa faida ya Columbus. Anao nambari 2. Anaanzisha nambari 2, ameweka kamba moja guluka, lakini bado refari kasema kwamba mpira umeanzishwa, ulikuwa tayari ni mpira ambao umechezwa nje. Hivyo mpira ni wa kurusha kuelekea Columbus kwa faida ya Wisconsin. Penzi mtazamaji, katika michezo 7 ya hapo nyuma Columbus wamepoteza michezo miwili wakiwa na faida ya michezo 5. Lakini pia Wisconsin katika michezo 10 wamepoteza 3 wakiwa wamewini michezo 7. Hebu tunajaribu kuangalia matokeo kwa timu zote yakiwa ni safi kabisa kulingana na historia ya profaili zao. Anacheza Matiki, anampa Kisu, Kisu, Kisu anao. Kisu anajaribu kucheza pale, lakini bado goalkeeper ameucheza kama mpira wa faida.
Kichwa kikubwa acha imeshatoka refa. Niko nje. Refa.
Amechezewa mazambi ya Sokolo. Wisconsin wakiwa nao wanajaribu kuweka pumzi mbele kwenda mbele. Hatari, hatari, hatari! Ni kosa kosa kwenye lango la Columbus. Nambari 11 akijaribu kupima bahati yake ambayo imekwenda ndivyo sivyo. Ulikuwa ni uzembe ambao ulikuwa umechezwa kati ya mawasiliano ya beki Kisiki wa Columbus alikuwa akiwa na mawasiliano mabovu, mtandao wa mawasiliano ulikuwa umekatika kati ya beki na golikipa. Hivyo Columbus walikuwa tayari kuweka tena roho hatiani. Roho za Columbus zilikuwa mkononi mwa dokta. Tukijaribu kupima pressure, pressure inaonyesha kwamba ni 39. Penzi mtazamaji, Wisconsin wakijaribu kuweka mashambulizi ili kusawazisha mchezo, lakini kila wanaposhambulia bado Columbus wanatetea ushindi wao. Columbus wako vizuri sana. Katika dakika za awali kabisa wakiwa wamemkosa mchezaji wao nambari 5 mahiri Bwana Mkongo, ambaye pressure ya mechi ilikuwa juu sana.
akapata injury ya misuli. Sasa bado tunajaribu kuona nini itakayoendelea. Mchezo ulikuwa ni mzito sana, lakini bado Columbus wanajaribu kutuliza. Anao nambari 8, anamwona nani hapa? Anamwona Kisu. Kisu anajaribu kuweka pumzi yake ya mwisho, lakini haikuwa bahati kwake. Wisconsin wakianza nyuma, anao nambari 5 ambao ni the international one. Anaocheza nani pale?
Tulia sokolo, tulia ndiye muda, tulia. Tulia.
Asokolo anamwona nani pale katika mpira wa kurusha? Asokolo anamuona nani pale? Anamuona nambari 5 the international. Mpira ulielekezwa kwenye kona, ni faida ya Columbus kuelekea lango la Wisconsin. Ni kona machachari, ni kona machachari inayoelekezwa kwenye upande wa Wisconsin. Columbus wakijaribu kuinua mashabiki. Hizo ni kelele, ni shangwe, ni nderemo za Columbus. Mashabiki wa Columbus warembo masistaudi wakijaribu kuweka kelele. Hatari! Kona imeelekezwa ndivyo sivyo, mpenzi mtazamaji, ilikuwa ni hatari. Mshabiki wetu mzungu akiwa anatoa tabasamu nzito kwa hapa mashabiki ya Masa. Rojo rojo, mautamu utamu. Columbus imejaza utamu kwenye mioyo ya mashabiki wake. Columbus leo imetoa somo kwa Wisconsin, ikiwa ni dakika ya 75. Bado Wisconsin wameanzisha nyuma nambari 8, lakini refari anaona nini inaendelea kule. Bado Columbus wanataka mabadilisho, wanamtoa nambari 10 ambaye ni mtaalam Sado.
Si kawaida lakini
Sado akiwa anajaribu kuelekezwa nje na mchezaji mwenzake, bado walikuwa wanajaribu kuwekeana utani.
jua ule iko natoka polepole. Sasa ile polepole si ni kama iko na.
10 out in 14. That is changement from Columbus, Ohio. Columbus ahead 2 goals. Wisconsin 1. The ball on benefit Columbus, Ohio. Columbus, Ohio tries to control the ball. He make pass. Who's that? Number 7, Matiki, the international one. Matiki tried to see number 11, but it wasn't chance. Hatari kwenye lango la Columbus. Oh, Mata! What the heck? Thank you. Thank you. La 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 la. The last defender from Columbus, Ohio, tried to defend the team against Wisconsin. The game is so fire, fire. The game is so hard. The game is warm. Columbus ahead. Oh, Wisconsin, what the heck? What's going on? What's going on? Wisconsin tried to make pressure. Wisconsin tried to give a lesson, but the things goes not yet. Columbus ahead. It's Columbus 2, Wisconsin 1. Huyo alikuwa ni mtangazaji wa Kiingereza kidogo ambaye tulikuwa tumempisha kutokea viunga vya East Columbus. Bado Wisconsin wanao. Wisconsin baba nambari 11 anaucheza, lakini amezuiliwa pale na kijana machachari. Amemwambia I know what I'm doing. Cool down. Cool down. Cool down, Wisconsin. I know your pressure. Number 5 keep the ball. Oh, Columbus try to make pressure. Asokolo with the ball. The chances are for Columbus, yes. Oh, Wisconsin try to control the ball. Ahead we see Mata, the international. Mata is offside. In French we say hors de retour. Captain number 14. Number 11. Show me the way. Kisu tried to press the game. He kicked the ball. The ball is on the benefit of Wisconsin.
Columbus make pressure. Ah, what the heck? That was a pressure made by Columbus. But those was no way. 2 against 1. Two tries to make pressure, but Columbus lose the ball. Oh, Columbus, Ohio. What's going on on you? Mashabiki wa Columbus, roho zao zikiwa tayari zimekuwa na pressure ya kushabikia, lakini wachezaji wamecheza ndivyo sivyo. Penzi mtazamaji, ni Columbus ikijaribu kuwekea Wisconsin pumzi ya moto. Ana Matiki. Matiki anajaribu kucheza. Mpira ni wa kurusha kuelekea Columbus kwa faida ya Wisconsin. Asante sana Asokolo, amecheza kama beki siki pale. Bado Wisconsin wanao. Go, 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 go! Columbus, Ohio! Columbus, Ohio! Wake up fans! Columbus, Ohio! Wake up fans! Columbus wameamka. Columbus bao la tatu. Columbus wameweka kambani. Columbus wamemrudisha mtu kati. Columbus wamemrudisha mtu kati. Faida bado ipo. Bendera ya Columbus ikipepea. Columbus wamepeperusha bendera. Bado mashabiki wa Wisconsin hawaamini kinachotokea. Bado Wisconsin wanaota ndoto. Bado Wisconsin hawakubaliani na matokeo. Columbus wakiwa wameweka pumzi ya moto. Vibe la Columbus. Oh, hili ni vibe la Columbus wakicheza muziki. Vibe la Columbus. Vibe la Columbus. Mashabiki wa Columbus wakishabikia kwa vibe kubwa sana. Hilo ni vibe la Columbus. Columbus wameweza kutoa somo nzuri leo. Columbus wamejua kuwainua mashabiki leo. Columbus wamejua kuwainua mashabiki leo. Columbus. Columbus. Wake up fans. Columbus. Wake up fans. Columbus. My brother from another mother. This is Columbus. Wake up fans. Oh, pumzi ya moto kutoka Columbus, Ohio, ikiwakuta kwa hasara kubwa vijana wa Wisconsin. Hawaamini wanachokiona uwanjani. Matokeo, Columbus wakiwa na bao 3, Wisconsin wakiwa na bao 1. Wisconsin, Wisconsin, joto jembamba linawatoka kikwapani. Leo ni vibe la Columbus limetawala katika uwanja wa Kilburn West Town, Columbus, Ohio. Oh! Oh! Mashabiki sugu wa Columbus wakijaribu kupongezana. Jiji la Columbus limewaka. Columbus on fire, fire. Wisconsin on baridi, baridi. What happened? Oh, Columbus, my best team. Columbus, the team of the week. Full fiber. Best appreciation. Best performance of the year, Columbus, Ohio.
Red Dragon ahead 3-1. La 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 la.
Bilali! Bilali! Dance, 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 dance.
Vibe, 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 vibe.
Bilali dance, dance, dance.
Nani alifunga ile goli? Nani alifunga ile goli?
Gustavo.
Gustavo mchezaji mahiri sana, kama nilivyokuambia, na profaili nzuri. Gustavo akiingia katika dakika ya pili ameweka bao la kuwapa matumaini Columbus. Gustave ameamsha mashabiki wa Columbus. Niliwaambia Gustave katika michezo mitano ameweka kambani mara 4, na leo amethibitisha kwamba yeye ni nambari 9 mahiri.
Ulacho mwa uno kaina mpira uno na pasi ni borji.
Columbus, Gustave anajaribu kuashiria kwamba yeye ni mwenye namba 9. Amo boa ile bora.
Eno mechi basi mumpambe chapana ngiro.
Ale bon joueur.
Ya ale jo akwa jero ngiro.
Ale bon joueur na kwanza atulia.
Tomla longelo tena nibo eno e kode ya mene u ke kusumbua mana. Takuli na bibyo ni. Kwa yani mwana nteta mu unasa.
Ale bon joueur. Bila president.